La waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi, Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 11. Yesu Kristo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunueni kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale.
Mungu neno, neno la Mungu, neno la Mungu, neno, neno, neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu uzima wetu. Sikia sasa upate kuokolewa. Sikia sasa uokolewe. Sikia sasa upate kuokolewa. Sikia sasa uokolewe. Sikia, sikia, sikia sasa, sikia sasa, sikia sasa uokolewe. Sikia, sikia, sikia sasa, sikia sasa, sikia sasa uokolewe.
Msifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Basi pamoja na tafakari zote tulizonazo juu ya msalaba, kwa yale yote tulionayo na yale tunayofahamu kuhusu msalaba, pamoja nanyi wakati huu ningependa basi tutafakari msalaba kama shule ya upendo. Tutafakari msalaba kama shule ya upendo kwetu. Kabla hatujaenda moja kwa moja kutafakari au katika tafakari hiyo, ningependa kidogo tuelewe maana ya upendo. Kwetu sisi upendo una maana gani? Kwa dunia yetu hii na hali ya kawaida ambayo tumezoea, upendo ni ile hali au hisia ambazo mtu anakuwa nazo juu ya mtu fulani au juu ya kitu fulani. Hiyo ni kwa ufupi kabisa jinsi sisi binadamu na mazingira yetu ya kawaida tunavyoelewa kuhusu upendo. Lakini basi kwetu sisi Wakatoliki, kwetu sisi Wakristo ambao tunaamini katika Yesu ambaye alisulubiwa, akafa, akafufuka kwa ajili yetu, basi tuna nafasi kubwa ya kuelewa vizuri zaidi kuhusu upendo kwa sababu tunao msalaba. Msalaba kwa namna moja au namna nyingine unatuelezea vizuri zaidi au unatupatia maana nzuri zaidi ya upendo, ambao kwa kupitia msalaba tunaelewa upendo kama sadaka na upendo kama majikatalio ya mtu binafsi. Kumbe katika hizo sehemu mbili ambazo nimezitaja kuhusu upendo juu ya msalaba, ningependa tuone sehemu ya kwanza ni kwa namna gani msalaba unatukumbusha kuhusu upendo. Ni kwa namna gani msalaba unatuonesha upendo kuwa ni sadaka. Ni kwa namna gani msalaba unatuonesha kuwa upendo ni majikatalio ya mtu binafsi kwa ajili ya manufaa ya watu wengine. Kwanza kabisa tunapoona msalaba, ukirejea Injili ya Yohane Sura ya 3 aya ya 16 inasema kuwa, ambapo tumeisikia leo hapa, anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Yaani ukianzia hapo tu, kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, tunaona ni aina gani ya upendo ambao Mwenyezi Mungu alikuwa nao kwa ajili yetu sisi. Kumbe kila tunapoona msalaba tukumbuke hilo kuwa tunauona msalaba ni kwa sababu tu kuna, ningeweza kusema ni mtu, ingawaje sio mtu, kuna mtu ambaye alimtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yetu sisi. Kumbe tunapouona msalaba utukumbushe na utufundishe kuwa upendo wa kweli ni ile hali ya mtu kutoa kile kitu ulichonacho. Tunaambiwa kuwa Kristo alikuwa ni mwana wa pekee wa Mungu, lakini bado Mungu alimtoa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kumbe kwa kupitia msalaba, tunapoona msalaba tunaelewa upendo ni kitu cha aina gani, upendo ni wa namna gani. Kumbe upendo wa kweli kwanza kabisa ni ile kutoa kitu ambacho wewe unacho, kitu ambacho unakimiliki. Haijalishi utaingia hasara kiasi gani, haijalishi utapitia wakati mgumu kiasi gani, lakini basi kwa sababu unafanya kwa ajili ya watu, na huo ndio upendo wa kweli. Lakini katika sehemu ya pili, upendo wa kweli ni ile hali ya kujisadaka au ya kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Ukiangalia katika hali ya kawaida na tunavyoelewa kuwa Kristo, kama tulivyosikia somo la kwanza hapa, kuwa Kristo Yesu alikuwa kwa asili ni Mungu na vitu vyote alikuwa sawa na Mungu, lakini aliona ile kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, basi akatwaa hali ya ubinadamu, akajinyenyekeza akawa binadamu na hivyo akafa kwa ajili yetu. Lakini kwa namna ya pekee pia ametoa maisha kwa ajili yetu sisi. Lakini yote hayo ameyafanya si kwa sababu basi ya kutufurahisha au nini. Yote hayo ameyafanya kwa sababu ya upendo wake kwetu sisi. Na hivi utagundua pia kuwa upendo wa kweli ni ile hali ya kuwa tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wengine. Ni ile hali ya kujitoa sadaka kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Na hicho ndio kitu ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha sisi. Kumbe mara zote tunapoona msalaba tukumbuke hilo kuwa tunauona msalaba ni kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa na upendo na sisi, na hivi akatoa sadaka ya mwili wake mwenyewe, ya maisha yake mwenyewe, ili sisi tuweze kuokolewa. Na hiyo basi iwe ni shule kwetu sisi juu ya upendo. Basi ukijaribu kufikiria sasa kwa yote haya ambayo Mwenyezi Mungu na mtoto wake Yesu Kristo ametufanyia, sisi tunafanya nini? Sisi kama Wakristo, na sisi ndio ambao tumekombolewa kwa njia ya msalaba. Baada ya kuwa tumekombolewa, baada ya kuwa tumeonesha upendo mkubwa kiasi hicho, sisi kama Wakristo tunafanya nini? Pengine hiyo ndio inaweza kuwa inaleta maana zaidi kama tukijaribu kuelewa sisi kama Wakristo inabidi tufanye nini na sisi kama Wakristo tunafanya nini. Katika yote ambayo sisi kama Wakristo tunatakiwa kufanya, Yesu mwenyewe alituachia amri kuu moja ambayo ni nini? Ni upendo. Bado tunakuta tunarudi kule kule ambako yeye alianzia, wao walitoa upendo wao, lakini basi na sisi tunaachiwa amri ile ile kuwa lazima tufanyaje? Tuishi kwa upendo. Sasa inapokuwa pengine kwa watu sisi mara nyingi shida yetu kubwa inakuwa unatamani ufanye kitu kikubwa sana ili ionekane umefanya upendo, au unasubiria ule wakati ambao unaweza ukafanya kitu kikubwa na cha kuonekana ili uone kabisa kuwa kweli leo nimefanya upendo. Labda pengine umlipie mtoto fulani ada ya shule ndio useme ah, kwa kweli hapa nimefanya upendo. Lakini basi kumbe Mtakatifu Teresia wa Kalkuta anatukumbusha kuwa wengi wetu hatuwezi kufanya vitu vikubwa, lakini basi walau katika vile vidogo tunavyovifanya tuvifanye kwa upendo mkubwa. Yaani kuwa hatuwezi kufanya vitu vikubwa, sawa, isiwe shida. Pengine hatuwezi kutoa maisha yetu kwa ajili ya watu wengine, isiwe changamoto. Hatuwezi kutoa watoto wetu pengine kama ambavyo alifanya Mungu, basi sawa, isiwe changamoto. Lakini basi katika yale mambo madogo ambayo tunayafanya, tuyafanye kwa upendo mkubwa, kwa sababu hiyo ndio amri kubwa ambayo tumeachiwa. Kumbe kuna kauli moja ambayo inasema kuwa upendo bila sadaka ni ubinafsi na sadaka bila upendo ni utumwa. Yaani kwamba ukaamua ujitoe kwa ajili ya watu, lakini unafanya hivyo bila upendo, Basi huo ni utumwa na inakuwa haina maana yoyote. Na ikaonekana labda kama unampenda mtu fulani au unawapenda watu fulani, lakini basi ujitoe sadaka kwa ajili yao, inakuwa ni bure, inakuwa ni kazi bure. Kumbe tunapoendelea kutafakari na tunapoendelea kufikiria juu ya msalaba wetu, popote pale tutakapoona msalaba, iwe kanisani, iwe nyumbani, iwe umeuvaa katika rozari, usichukulie kama pambo tu, lakini basi muda wote unaoona msalaba, iwe ni shule kwetu na iwe ni kumbukumbu kwetu ya namna gani inatakiwa tuendeleze upendo, ya namna gani inatakiwa tuishi amri hii ya upendo. Tumsifu Yesu Kristo.